Okay, sawa. Niseme tu mimi ni mzima wa afya njema, lakini pia hata wewe ni mzima wa afya njema kwa sababu tumeungana kutazama semina hii ambayo imefanyika hapa hapa kwetu Tanzania na walimu kutoka Kenya na sehemu mbalimbali kama vile ambavyo unatazama Instagram, TikTok, mitandao yote ya kijamii, magazeti na sehemu zingine zile ambazo mnatutazama kupitia BMTV Live. Leo tuko sehemu hii hapa. Jambo ambalo tunalifanya Watanzania kiukweli, tumefurahi sana sana baada ya viongozi kutoka Kenya na sehemu mbalimbali kuja kufundisha semina kubwa kabisa ambayo imekuja kufanyika hapa kwetu Tanzania, kama vile ambavyo unawatazama watu walimu mbalimbali kutoka Kenya, lakini pia watumishi wa Mungu, wachungaji kutoka sehemu tofauti tofauti wamekuja kuhudhuria katika semina kubwa ambayo imefanyika hapa Mwandege. Na Mwandege Camp ndio imefanyika hii semina kubwa kabisa, na leo ndio imekuwa ni mwisho kama vile ambavyo unatazama wamekabidhiwa vyeti ambavyo wamepewa kutokana na vile mafundisho mazuri ambayo wamepokea kutoka kwa walimu ambao wametoka Kenya. Jambo ambalo linafanyika katika kwetu hapa ni shukrani kubwa sana kwa Wakenya kutoka huko Kenya na kuja hapa kwetu Tanzania. Kwa kweli sisi tumefurahi sana, lakini pia shukrani kubwa kabisa kwa baba yetu Pastor Ngoda kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Ameamua kuwakutanisha Wakenya na Watanzania kama vile ambavyo unawatazama. Ngoja tumsikilize baba. Karibu sana baba. Kutoka Kenya lakini na sehemu zingine pia wamekuja hapa ili waweze kutufundisha jambo zuri, kwani hata wewe pia ambaye uko hapo pale ulipokuwepo unadhani ndo hapo hapo ndo umefika mwisho, kumbe bado, yani inabidi uende mbele zaidi. Kwa hiyo semina kubwa imefanyika hapa. Tunaye baba hapa ambaye amefanya jambo mpaka limekuwa jambo, na leo kama vile ambavyo unaona kuna vyeti hapo, ni jambo ambalo limefanyika. Baba, karibu sana, hebu ongea na watu ambao wanakutazama kwa muda huu. Karibu sana BM Live, karibu sana.
Basi mimi nakushukuru sana unayetazama na wewe unayenisikiliza kwamba tumekuwa na wakati mzuri kabisa ambao haujawahi kutokea.
Ndio. Naam.
Tena ukijua huu ni mwanzo wa mwaka 2024, imempendeza Mungu kutukusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga ili aweze kutuatamia katika siku tano hizi.
Ndio.
Hakika tumeona ni kwanza wanangu, maana mwaka huu ni mrefu na sisi tumekula katika mwaka mwezi wa kwanza, na sasa tunaamini miezi 11 hii tutatembea kwa ushindi, tutatembea tukiwa na maono, tutatembea tukiwa watu tusio na mashaka, tuna malengo, maana tumefundishwa maono, kuwa na malengo, kuweka mkakati ili tusikaekae tu.
Naam. Ndio.
Mtu mmoja aliwahi kunifundisha akaniambia kukosa maono ni kujiandaa kushindwa tu.
Ndio. Naam.
Haleluya. Kwa hiyo amekuja kutuondoa kwenye yale maandalizi yetu ya kushindwa ili sasa tuwe washindi.
Ndio.
Kwa hivyo usipitwe tena na nafasi ambapo itajitokeza.
Okay, sawa. Lakini wakati huo huo pia hebu turudi sasa Kenya. Umetoka Kenya ukija hapa Tanzania kwetu, umekuja kufanya jambo zuri. Sasa hebu waambie huku umeshafanya mambo mazuri kabisa na Watanzania tumekuelewa sana sana sana. Hebu waambie mambo gani mazuri ambayo umeyaona huku kwetu Tanzania kwa utumishi wa Mungu. Karibu sana.
Kama vile ambavyo nilikuwa nimesema, Tanzania na ama Dar es Salaam kwa mahali ambapo tupo ni kuna joto jingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwanza. Na hiyo ni kawaida na ni sawa.
Naam.
Tumevumilia, tumefurahia.
Ndio.
Chakula kizuri sana kimeandaliwa kwa ustaarabu unaofaa.
Ndio.
Chakula kitamu kinajenga mwili yetu kabisa.
Naam.
Tunafurahia watu ambao wana upendo, wanapokea watu vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo naweza sema ni limetufurahisha sana kama Wakenya.
Naam.
Na Mkenya yoyote anaweza panga safari ya kuja Dar es Salaam.
Ndio. Lakini wakati huo huo pia uko Rwanda unapenda kuambia nini watumishi wengine wa Rwanda kuhusiana na kuja huku kama baba yetu Pastor Ngoda vile ambavyo anatukutanisha? Juzi kati hapa tulikuwa tuko huko Nigeria, tumetoka tena tumekuja na Kenya, Rwanda, na huko tena unapenda kuambia nini? Karibu sana.
Nafikiri sina ujumbe muhimu isipokuwa ule wa kutaka kutimiza agizo kuu la Bwana Yesu.
Naam.
Na ni katika mikakati hiyo ndio kwa maana tunajaribu kuenda sehemu mbalimbali katika kuwahamasisha watumishi wengine.
Ndio.
Ili kwa pamoja tuweze kutimiza agizo kuu lililoachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam. Neno la mwisho la kuaga watu ambao wanakutazama, karibu sana.
Maagizo yangu ni kwamba tunashukuru.